Waendesha bodaboda 64 pamoja na abiria wao wanaofikia 72 wamejikuta wakilala rumande katika kituo cha polisi cha Chang'ombe wilayani Temeke jijini Dar es Salaam baada ya kukiuka sheria za usalama barabarani ikiwemo kutovaa kofia ngumu, kupanda watu zaidi ya watatu wawili maarufu kama mishikaki, pamoja na kutokuwa na leseni wala bima. Hii hapa ni taarifa kamili.
Kamanda wa polisi mkoa wa Temeke Gires Muroto akizungumza mbele ya watuhumiwa hao ambao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani amesema madereva hao wa bodaboda wamekuwa na tabia isiyokoma ya kubeba abiria katika mitindo ya mishikaki, kutovaa kofia ngumu, lakini pia baadhi yao kushiriki katika matukio ya uhalifu.
Kwa hiyo ukikubali kupanda pikipiki huna kofia, maana yake ni kosa la jinai ambayo chini ya sheria ya usalama barabarani kifungu cha 39 tunakukamata na kukushtaki. Lakini pia hawa wanaochukua abiria ambaye pia naye hajavaa helmet, hana kofia, hana viatu vigumu, naye tunamchukulia kama ni mshtakiwa.
Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dar es Salaam amesema utaratibu wa kuwakamata abiria wasiovaa kofia ngumu umeanza kwa kasi na kuwataka abiria wanaopanda bodaboda kuhakikisha wanavaa kofia ngumu na wanaokiuka watafikishwa mahakamani.
Tunaendesha msako mkali wa kukamata wapanda pikipiki wasiofuata sheria za barabarani, wasiovaa kofia ngumu, wanaobebwa abiria zaidi ya mmoja almaarufu mshikaki, lakini pia na makosa ya wale wanaoendesha bila kuwa na leseni ya udereva, leseni za Sumatra.
Lakini niwatake kitu kimoja, kwamba huu ni ujumbe. Hilo jambo tumelifanya jana, tunalifanya na kesho pia, ni mfululizo mpaka pale ambapo taratibu zitafuatwa. Sasa nyie hawa ni ndugu zenu, Mmeona jinsi ambavyo mmepata usumbufu kutoka jana.
Ndio.
Sasa usumbufu huo na imani mtakuwa mabalozi kwao.
Operesheni hiyo ilifanyika katika maeneo ya Mbande, Charambe na Chamazi, ambapo pia ndugu na jamaa watuhumiwa ambao hawakuwa na kofia ngumu walishurutishwa kununua kofia mbili mpya na kuwaletea ndugu zao, tena wakiwa na risiti halisi za manunuzi EFD. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.